Waswahili wanasema kwamba mwana akibebwa utazama kisogo cha Nina, na Nina ni mama na mama yuko hapa. Mama, kidogo tumesikia yale ambayo yamezungumzwa, zungumza hisia zako tu tukusikie.
Mimi nikiwa mjamzito, kwa majina ni Rosemary Khavereri Onyango. Nikiwa mjamzito nilienda kwa mama mkunga akanishughulikia, akawa ananipima, lakini kufika miezi 6 aliniambia ni kama anaona watoto kama wanaweza kuwa watatu ama wawili, lakini hatukuwa na uhakika. Sasa ile uhakika ilikuwa nijifungue kwanza ndio nijue. Wakati nilitoka hapa nikaenda Kakamega General, nilifika kama nimeshindwa kupumua, mapua ilikuwa imefungana na masikio. Nikafika kwa daktari, nikaambia daktari nataka mnisaidie dawa ya kupumua, lakini daktari aliniambia hapa hatuna dawa ya kupumua, tunapima watoto kweli tunaona wanaweza kuwa wawili ama labda watatu, tulikuwa wanapatisha. Lakini wakati wakaniambia tutakupeleka operation, tutoe watoto waende ward, alafu mwenyewe watoto waende nursery na wewe mwenyewe uende ward. Wakati waliniambia hivyo mimi nikakubali, wakaniambia niko na nani nje aniwekee sign. Niko na mzee, nikaambia sina mzee huko nje, mzee amepaki mbali. Mimi mwenyewe nitajiwekea sign kwa sababu kama ni kujifungua ni mimi mwenyewe nitajifungua, na kama ni kukufa ni mimi mwenyewe nitakufa. Kwa hivyo acha nijiwekee tu mwenyewe sign. Nikajiwekea sign, nikaenda operation. Wakati nilienda operation nikafanyiwa na watoto wakatolewa wakapelekwa nursery, na mimi mwenyewe nikabaki nikipigana na Mungu wangu nitoke kwa dawa, na nikatoka kama ninaimba hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe. Na nasi akatokea akaniambia, ai Rosemary umefurahi sana. Nikamwambia nimefurahi naimba. Hata sikujua naimba kwa sababu gani. Rosemary umefurahi? Nikamwambia nimefurahi. Akaniambia umefurahi kwa sababu umezaa watoto wawili. Nikamwambia watoto wawili. Nikamwambia si watatu. Akaniambia ni wawili. Nikamwambia nimefurahi. Na ni watoto wa gani? Akaniambia watoto wasichana. Nikamwambia nimefurahi sana kwa sababu nimefuatanisha watoto vijana watatu na sasa nimeongeza hao wasichana wawili. Sasa nimefurahi juu nimepata wasichana wawili, nilikuwa nimetamani mtoto msichana sana. Na hapo nikauliza nikaambia sasa watoto wangu wenyewe wako wapi? Akaniambia watoto wako nursery na mimi mwenyewe ninapelekwa kwa ward, watoto wakae nursery nitapewa. Wakati nilienda ward nilikaa siku mbili nikaletewa mtoto wa kwanza. Wakaniambia mtoto wa pili ni mgonjwa, nitakana apate shindani 21 days na atakaa huko wiki 3. Mimi nikaridhika na huyu, nikakaa naye, nikaendelea kukaa na huyu. Sasa nikawa naenda nursery kukamua maziwa, nikikunyisha ule ama wanafinyia kwa syringe wanampea kama ameshindwa kukunywa, na kama anaweza kukunywa na kunywisha, wakiona amekataa wanafinyia kwa syringe, wanafinya ile hali iende tu kwa tumbo, atakuwa amepata chakula. Sasa narudi tena kwa ward, naendelea kumungoja, nikamungoja wiki 3 ikaisha, wakaniletea ward, wakaniambia nijaribu kukaa naye nione kama ataendelea, waone kama ataendelea vizuri ndani ya ward. Akiendelea vizuri nitafute niende nyumbani. Nikafutwa wakati wiki moja iliisha, nikaenda nyumbani na mimi nikatoka nikiwa na watoto wangu wawili, nikaridhika na maisha, nikajua watoto wangu walikuwa wawili. Mimi sikujua kama niko na mtoto mwingine kando Sharon. Lakini siku moja babaka alinipigia simu akiniambia, Rosemary, wewe umeacha watoto mtoto anatangatanga hapa kwa soko. Niliambia mimi sijaacha mtoto atangatange. Mtoto nimempatiana mama wa kanisa, ameenda naye mkutano kwa sababu hata naye ndio anafundisha Sunday. Kwa hivyo nimesanya mpaka na hao wadogo wote kwa sababu huyu mdogo anahitaji usaidizi na ni mdogo, nitakana aogeshwe, afalishwe. Kwa hivyo huyu ndio mkubwa mwenye ameenda, hawezi wacha huyu akahangaika. Amekaa huko alinde huyu na tena afundishe watoto. Niko na uhakika. Mzee akaniambia sioni wewe mtoto wangu mimi mwenyewe nimemsaa Melon na nimemuona hapa town na wewe unaniambia ako huko. Nikampatia mtoto simu, nikapigia mtoto nikamwambia chukua simu pigie babako muongee na yeye. Akapigia babake, babake akanipigia akaniambia huyo mtoto si Melon. Anaongea sauti kama ya Melon lakini mimi nimeona Melon. Hapo nikakuwa niko na hofu sana na mzee wangu, naona kama anatuchochea bure na sisi hata tuna makosa, tuna shida yenye iko huko.
Labda mzee, kwa kufikia sasa, wewe hisia zako kama mama, lazima utajua kwamba huyu ni mwanangu, huyu si mwanangu. Hisia zako zimekuelekeza vipi, na unahisi kwamba palikuwepo na makosa kwenye hospitali kipindi kile?
Kunaweza kuwa na makosa kwa sababu mimi nikijiangalia mimi ni innocent person, nilikuwa nimekufa. Kwa sababu nikifanyia operation nikitoa watoto siwezi kujua kama walitoa hao watoto watatu wakaweka ward, mabadiliko ikakuwa pale, siwezi nikajua. Kwa sababu wakati tulianza kuwasiliana na Mama Sharon kama hii mambo imefanyika, Mama Sharon aliniambia yeye pia alizaa mtoto na miezi 7 akapeleka nursery. Na mimi hao huyu wangu alilala siku 2 nikapewa, na huyu mwingine akapaki ndani alale siku wiki 3. Sasa kwa hiyo wiki 3 wa mama tunaamkanga tunaenda kunyonyesha watoto. Mama Sharon aliniambia wakati wa mama naamkanga saa 10 ya usiku, kuna uwezekano labda mama aliamka usiku akaenda akanyonyesha watoto na akabadilisha mtoto wangu akapeleka kwa sanduku yake, haelewi kulienda aje. Na ninajiuliza swali, kama alibadilisha mtoto wake akaweka kwa sanduku yake na wake naye akawekwa wapi? Na ninakuja kujipata niko na huyu mtoto brown, tunakuja tunasema ama labda alibadilisha akachukua mtoto brown akaweka kwa sababu watoto walikuwa wagonjwa. Labda aliona huyu anapumua zaidi, anaweza kuwa anataka kwenda kwa baba, akaona waje nichukue huyu nirudishe huku kwa sababu anapumua zaidi, na nichukue kenye kanaangalia yako vizuri nirudishe huku ili mimi niende na mtoto nyumbani, na huyu naye labda kama atakufa mama yake aende na maiti nyumbani. Sielewi.
Kama kulikuwa hivi, kwa sababu hapo ukiangalia hata tumeshindwa, tumechanganyikiwa, tunawaza hata tunalia.
Kwa hiyo wewe umekutana na hawa watoto watatu hivi sasa, hivi majuzi waliweza kuja kutoka Nairobi. Wakati walifika hapa na wakati mnakaa pamoja, wakati uligundua kwamba pana mtoto nje, pana mtoto mwingine nje, hisia zako zilikuwa zipi?
Huyu mtoto wakati aliingia, hata mimi mwenyewe nilishindwa kuchakua wangu na huyo, kwa sababu nikikutana naye nikitaka, hata nilikuwa natoroka. Nilikuwa naona hivi naangalia nje ya gate naanza kutoroka nikirudi ndani. Lakini nikakasa tena nikarudi hata mpaka matumbo ikaenda, nikatetemeka mwili yote, nikakuja nikashika hawa watoto, lakini nikasema kama watu hufanana ni sawa, kwa sababu hata sisi tulitoka kwa mtu mmoja. Na kama watu hufanani ni sawa, lakini huwa naambia msichana wangu mweupe huyu akiangalia hizi na hizi za macho yangu naona ziko tu sawa na yeye. Nikamwambia wewe usikuwe na shaka, wewe ni mtoto wangu, na nikaona hawa watoto ni kama tu ni wangu wote. Lakini sasa nashindwa kama ni wangu wote, na mama Sharon naye alienda wapi? Ndio tulitaka kuomba ni hospitali ya Kakamega watuambie kulienda aje, na kama huyu ni mtoto wa mama Sharon nao walifanya aje? Kwa sababu mtoto akisaliwa naonanga madaktari wanafuatilia sana, wanaweka jina ya mama na wanakuhamisha kwa mkono. Hiyo kiraka kutoka kwa mkono hata uwezi toka kwa siku moja, unaoshanga polepole, hata inaweza toka baada ya miezi 3 hata 6, kwa sababu imekuhamisha kabisa. Mama akitoka kwa dawa ama mama apate fahamu akiangalia mtoto wake, ama atolewe kwa wodi akiletewa kama alijifungua mapema, lazima atafuatilia hiyo tu jina, akiangalia kwa mkono ataona jina yake, na jina yake ndio sasa mtoto baadaye ndio ataweka mtoto wake sasa kwa birth certificate, jina ya mtoto wake.
Kwa hiyo unasema hata endapo kipimo cha DNA kitatoka, wewe uko radhi kukaa na watoto wote?
Mimi hata kama DNA itatoka waseme watoto wote ni wangu, niko tayari kuwakaribisha. Na ikitoka waseme Sharon si wangu, ni ile watu hufanana, mimi pia nitawakaribisha tu watembee kwa pamoja, kwa sababu wametembea na wamefanana na Melon. Sioni kama watawachana na Melon kwa sababu wamefanana. Ile tu wakae na amani ni ile watakaa pamoja. Pia kama Melon atakuwa ni wa huyo mama, pia nitakubaliana naye. Melon atakaa kwa huyo mama, tena Melon pata atakuwa tu mtoto wangu hapa. Kwa hivyo hao watoto wote watakuwa tu wetu sisi wote kama wazazi wote upande zote mbili.
Aya, wacha nimsikie Sharon kidogo hapa. Sharon, anataka tuambie safari yako kutoka Nairobi. Najua kwamba labda hii ni mara ya kwanza wewe kuja katika kijiji hichi cha Fafaro. Mumewezaje kuishi pamoja na ile dhana kwamba mumetengana kwa miaka 19 na hivi sasa mumeweza kukutana?
Kwangu mara ya kwanza venye nilikuwa nimetoka Nairobi na kina Melon na Mavis kukuja Fafaro, tulikuja na tulikuwa kwa basi ya Climax. Tulipofika hapo Climax, nikaona kuna watu wengi wamejaa hapo nje. Melon akaniambia hii inaweza kuwa ni mama yetu ametuandalia sherehe, kwa hivyo mimi nataka tuchanganye watu. Wewe ukuje ukuwe mbele na mimi nikuwe nyuma na Mavis akuwe katikati yetu, tuone kama watu watachagua who is who. Tukaagree hivyo, mimi nikatokea wa kwanza. Sasa venye nilikuja, kuna watu walikuwa wana choose the right person, wengine wana choose. Kuna wenye wanasema mimi ni Dayo, wanasema Dayo ni mgeni, wengine wanasema mimi ni mgeni, Dayo ni Dayo. Sasa kutokea hivi kwa gari, even before to step down, for the first time mimi sikukanyaga kwa mchanga huku juu, nilikuwa wa kwanza kutokea, na before nifikishe mguu yangu chini nikainuliwa nikawekwa juu juu. Sasa tulikuwa tunatembelea like kwa vichwa za watu juu watu walikuwa wengi, tulikuwa tunakanyaga chini hadi kukafika huku. Sasa nikakaribishwa hivyo, but venye tumekaa na Mavis na Melon, mimi naona tumeishi vizuri. Iwenda.